Republic.
Mm.
Congo Republic ama Congo Brazzaville
Mm.
ni nchi ambayo ni pia inaongozwa na kibaraka mmoja. Nimemwona kule Umoja wa Kimataifa anachekacheka kule nchini Marekani.
Mm.
Kanchi kadogo sana, kana watu milioni 5 milioni 6, lakini ni kanchi tajiri sana.
Mm.
Unajua Kongo yote Santiago imebarikiwa.
Mm.
Imebarikiwa paka Kongo DRC, paka Kongo hii Kongo Kinshasa, mpaka Kongo Brazzaville, Kongo ya Denis Sassou Nguesso.
Ni kweli.
Sasa kifupi ni kwamba tulisikia taarifa kwamba dikteta na baadhi ya media waliziriposti posti.
Kumbe ulikuwa ni uongo. Mm.
Na mimi nilizungumzia, niliomba tu kwamba naomba taarifa hizi zikawe taarifa za kweli, kwa sababu vibaraka Santiago ndio wamesababisha.
Huo ni uongo. Huko tutoke.
Nilisema kwamba naomba taarifa za mapinduzi ya Congo, Congo Republic ziwe taarifa za kweli, kwa sababu Afrika inakwama kwa sababu tunaongozwa na watu ambao ni vibaraka, watu ambao hawana uchungu na rasilimali zao.
Mm.
Kwa hiyo kanchi kama Congo Brazzaville ina watu milioni 5 6.
Ni kama mkoa wa Dar es Salaam hivi.
Lakini pia kana rasilimali nyingi, mafuta, nini, gesi nyingi, madini nyingi sana. Lakini huwezi amini ile nchi haisikiki. Ile nchi haisikiki.
Sawa.
Congo Brazzaville haisikiki. Sawa? Kwa sababu yule bwana amekuwa ni mtu mwenye mamlaka juu ya maisha ya watu. Tena kanchi kadogo kama Kongo. Jeshi lina nguvu sana. Wananchi hawazungumzi na nchi kule vyombo vya hamna uhuru kule, sio vyombo vya habari kule.
Mm.
Ndio maana taarifa zao nyingi, taarifa za Congo Brazzaville kuzipata zenyewe tu.
Mm.
Kuzipata zenyewe ni shughuli, kwa sababu ile nchi yule jamaa anaendesha kifalme kana kwamba ni nchi yake. Yuko madarakani muda mrefu, tangu 79, tangu 92, tangu miaka 2000. Mfumo wa chama kimoja kaongoza, alikuwa ni mmoja ya kiongozi pia. Mfumo wa vyama vingi, miaka 90 ameongoza ile nchi, sawa. Mwaka 2000 akaongoza mpaka leo. Denis Sassou Nguesso mpaka leo ni kiongozi anaongoza ile taifa la Kongo. Ni kibaraka wa Ufaransa. Ni kibaraka wa Ufaransa, na kibaraka wa Ufaransa ni kibaraka wa Marekani ambao wapo mpaka leo. Sasa unajua Santiago, baada ya mapinduzi ya Niger, baada ya mapinduzi Burkina Faso, baada ya mapinduzi ya Guinea, baada ya mapinduzi ya Gaboni, mapinduzi ya Sudani huko, viongozi wengi wale ambao wamekaa madarakani muda mrefu wamekuwa na wasiwasi sana.
Mm.
Wamekuwa na wasiwasi kwa sababu wanajua wanachokifanya. Ndio maana hata wao wenyewe pia tumeona baadhi ya mataifa wamejaribu kufanya mabadiliko makubwa sana katika upande wa jeshi. Ni maandalizi ya kuogopa kupinduliwa.
Mm.
Tumeona kwa ndugu yetu Paul Kagame hapo Rwanda hapo.
Mm.
Kafanya mabadiliko makubwa sana, wanajeshi wengi wamestaafishwa na nini, wengi sana. Ni katika maandalizi yale ya kuogopa kupinduliwa, na baadaye tukaona Kagame ametangaza kwamba yeye atagombana tena uchaguzi wa Rwanda 2024. Wanaosema waseme, wanaokashifu kashifu, yeye atagombania tena kwa sababu anadai kwamba yeye ni wananchi wameamua. Kagame anasema kwamba ni wananchi wake ndio walioamua yeye aendelee kubaki madarakani, wala sio mtu mwingine yoyote yule. Kama wananchi wameamua, basi Marekani ni nani apinge Kagame kubaki madarakani? Japo tunasema kwamba Santiago, tunasema kwamba wakati mwingine rizika tu.
Mm. Mm.
Umeongoza nchi tangu 94 mpaka sasa hivi, rizika tu. Na kama basi vile vile, wewe sasa wewe utakuwa mzuri wewe tu.
Miaka 20. Hapa.
Utakuwaje mzuri wewe tu siku zote? Ndio maana Santiago kwenye kitabu chetu
Nimesikia mnazungumzia huyu jirani yetu, huyu nani Kenya. Nimesikia mnamzungumzia hapo. Ruto ni mwenda wazimu.
Ruto ni mtu ambaye ameamua kuwa upande ule. Na Ruto bado hajajitambua yeye ni nani, anataka nini, hajajitambua bado. Na unajua Kenya, ile Kenya ni nchi ambayo iko chini ya mabeberu kwa miaka mingi sana. Kenya iko chini ya mabeberu, Ndio maana maskini wa Kenya hawezi mfananisha na maskini wa Tanzania. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Maskini wa Kenya anakuwa na hali mbaya zaidi kuliko sisi huku Tanzania. Na Santiago, Ruto alivyoingia madarakani nilizungumza mimi. Nikamwambia sio basi Mwakilembe, yani Wakenya kumchagua Ruto ni kama kwamba wametoa pipa wameweka mfuniko. Kana kwamba ni hasara tupu. Yule ni kiongozi fulu, kiongozi kibaraka mazima wa watu wa magharibi. Anaunga mkono, anamuunga mkono Volodymyr Zelensky, na hata alivyokuwa huko nchini Marekani amesema yeye anamuunga mkono Volodymyr Zelensky, na amemwambia Zelensky tupo nyuma yako, tupo nyuma yako Zelensky. Sasa sijajua Ruto yeye Kenya ana msaada gani kwa Zelensky. Na nadhani pia kuna mikataba baadhi itasainiwa kati ya Ukraine, mikataba ya nafaka na Kenya. By the way, viongozi wa Kenya wengi ndivyo walivyo hivyo. Kwa tangu miaka ya nyuma tulikuwa kuwa na kiongozi wa Kenya ambaye alikuwa sio kibaraka. Wengi ndivyo walivyo ile nchi. Ile nchi iko chini ya wazungu mpaka hivi tunavyoongea. Kwa Ruto kubadilika kwa upande wa mashariki ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana mikutano mingi sana, japo tunafahamu miezi michache iliyopita Sergei Lavrov alitembelea Kenya. Alitembelea Kenya, alikaa pale kama siku moja siku mbili akaondoka. Lakini Ruto sio kiongozi ambaye anaweza akailetea Kenya mafanikio makubwa. Mimi narudi kule ndugu yangu Santiago kwa Denis Sassou Nguesso kwamba mapinduzi yameishia wapi. Taarifa zilisambaa sana kwamba Denis Sassou Nguesso kapinduliwa, kaondoa madarakani yeye akiwa huko nje, akiwa New York nchini Marekani. Na nikwambia kitu kimoja, huenda mapinduzi yalitokea ndio, huenda majaribio ya mapinduzi yalitokea nchini Congo Brazzaville, wala sio siri. Majaribio ya mapinduzi yalitokea pale, isipokuwa yamezimwa. Unasikia Santiago?
Mm.
Yamezimwa. Yamezimwa. Ile nchi mimi naifuatilia sana, ni nchi ambayo inaendeshwa kwa siri. Yale mapinduzi yalitokea pale, majaribio ya kumpindua Denis Sassou Nguesso pale yametokea, isipokuwa yamezimwa ama yamefeli, hayakufanikiwa. Ndicho ambacho kinaonekana kwamba baadhi ya taarifa sema kwamba mapinduzi yale yalifanyika ndio nchini Congo Brazzaville, isipokuwa yamefanyaje? Yamezimwa. Kumbuka yule jamaa ana jeshi lenye nguvu sana. Jeshi lina nguvu kwa wananchi wake, sio jeshi lenye nguvu duniani. Unajua vibaraka wengi wanajisahau, wana majeshi ambayo yapo kwa ajili ya kudhibiti wananchi, kukandamiza wananchi. Sawa? Lakini wana majeshi ambayo ni dhaifu katika ranking za dunia. Hata kina Denis Sassou Nguesso wale wana majeshi yenye nguvu sana kudhibiti wananchi. Na kale ka nchi kale ka Congo Brazzaville kanaendeshwa kwa siri sana. Ndio maana kuna makala pia niliandika Santiago mwaka 2018 juu ya Congo Brazzaville. Ni nchi ambayo inaendeshwa kwa siri sana sana. Tena Santiago,
Mm.
kabla sijamaliza, naomba nikusomee kitu kimoja.
Mm. Mm.
Kabla sijamaliza, somee kitu kimoja hapa kuhusu Congo Brazzaville. Ufahamu jinsi inavyoendeshwa kwa siri hiyo nchi. Kwa sababu watu wengi pia huenda waifahamu, lakini kanchi kapo ni kadogo sana, ila kapo. Na kusomea kidogo hapa, nasema ni nani niliandika mwaka 2018 Santiago kuizungumzia hiyo Congo Brazzaville na vimbwanga vyake, maana viongozi wa Afrika hawachoki kutushangaza.
Mm.
Ni nani anayeongoza taifa hilo dogo la Congo Brazzaville?
Mm.
Nani ambaye ni amiri jeshi mkuu wa taifa hilo? Si mwingine tunamfahamu nani? Denis Sassou Nguesso, ambaye huyu mwamba amezaliwa 973 katika kabila dogo la Ambochi.
Yes.
Sasa taifa hili la Congo Brazzaville ni taifa ambalo vyombo vya habari kule haviruhusiwi kwenye mataifa. Umeona, kwa sababu Denis Sassou Nguesso amewahi kuwa rais kuanzia 79, akang'atuka akarudi 92 kipindi mfumo wa vyama vingi ulipoanzishwa.
Mm.
Mwaka 92 ulifanyika uchaguzi kwa kufuata mfumo wa vyama vingi. Denis aligombania katika uchaguzi huo, ila alipigwa chini, manake hakushinda.
Mm.
Mpaka baadaye alikuja kuingia tena Kwa njia ambazo hazieleweki, yani kwa njia za kuungaunga, kama unavyofahamu viongozi wetu wa Afrika. Lakini hauwezi kusikia sasa taarifa zake za nchi hiyo, kwa sababu ni nchi ambayo ni ndogo, alafu imebanwa, alafu inaendeshwa na dikteta. Kwa huwezi sikia. Kwa mapinduzi ambayo yalitokea Santiago, ni mapinduzi ambayo yalifanyika lakini yakaja yakazimwa. Maana sio kila mapinduzi yanaweza akafanikiwa, kumbuka. Sio kila mapinduzi yanaweza akafanikiwa, kumbuka. Sababu pia hata pale Cameroon kwa Paul Biya. Paul Biya naye ni mmoja wa rais amekaa muda mrefu madarakani. Nadhani unafahamu hilo. Yule mzee yule. Miaka 40 na. Sasa Paul Biya naye alifanya mabadiliko makubwa kwenye jeshi lake. Ondoa makanali wa zamani, futa kila kitu, alianza upya. Yote hayo ni katika wasiwasi wa kuogopa kupinduliwa. Bado Santiago, Afrika yetu ndio hiyo ina mbwela mbwela. Bado Afrika yetu ndio hiyo, bado inahangaika, bado haijajua inataka nini. Bado Afrika yetu miti ndio imebadilika, lakini nyani ni wale wale. Nyani bado ni wale wale, ndugu yangu Santiago. Ndio maana Urusi ameamua kuingia vitani.
Ndio.
Urusi ameamua kuingia vitani ili kulinda usalama wake, kulinda watu wake, kulinda mipaka yake. Na jana amesitisha usafirishaji wowote wa diesel na petroli duniani kote.
Eh?
Jana Urusi amesitisha usafirishaji wowote wa diesel na petroli duniani kote. Amesitisha jana Vladimir Putin.
Tunaelekea wapi sasa?
Tunaelekea kwa tunakoelekea, kwa sababu waliomchokoza hawakujua nguvu ambayo Putin anayo. Ndio maana mwaka jana mwezi wa 5 Vladimir Putin alisema kwamba hakuna mtu anaweza akaitenga Urusi na dunia. Yaani huwezi kuitenga Urusi na dunia. Mwaka 2018 kwenye mkutano wa G7 ulifanyika nadhani Canada, Donald Trump aliwaambia kwamba tunafanyaje kikao cha G20, G7 pasipo uwepo wa Urusi? Tunafanyaje kikao? Urusi ni mdau mkubwa na ni mdau muhimu katika maendeleo ya dunia, sababu ni nchi ambayo ina rasilimali na malighafi nyingi duniani. Hiyo ni Urusi. Sasa tunakuwaje na G7 ambayo haina Vladimir Putin, ambayo haina Urusi? Ni jambo ambalo haliwezekani. Ndio maana akiongea kitu bei ya mafuta inapanda. Yeye anaweza kaamua bei ya mafuta ipande au bei ya mafuta ishuke. Putin ndio mwenye maamuzi. Ndio maana tukasema kwamba Putin ndio anayeongoza hii dunia, kwa sababu mwenye chakula ndio anayetulisha, mwenye chakula ndio mwenye nguvu. Sasa Urusi jana Santiago amepiga marufuku, amezuia uzalishaji wa mafuta, usafirishaji wa diesel na petroli kwa muda usiojulikana. Bado ni kimbembe ngulumbembe, bado mambo ni magumu, lakini ndio hivyo, duniani tuko uwanja wa vita na mambo ni mukide mukide Santiago.
Bwana, ngoja tumuombe Mungu ndiye atakayetusaidia Mpoki.
Tumuombe Mungu ndo atakayetusaidia, hiyo ndo kauli ya msingi zaidi. Tumuombe Mungu ndo atakayetusaidia.
Maana tunakoelekea uchumi utaenda kuwa mgumu maisha yatarudi kuwa magumu
sana, sana,
kwa sababu maisha ukija kukaa ukaangalia, mafuta ni sapota mojawapo ya maisha.
Ndio.
Na nenda kuwezesha uende sehemu ukafanya hata kazi ndio yani yanawezesha mambo mengi mno. Lakini kwa watu ambao hawana akili na ambao hawaelewi, unaona mtu anasema eti Urusi ina nini? Lakini sasa hivi watakuja kuona kwamba Urusi ina nini ilicho nacho watakiona. OPEC wamepunguza uzalishaji wa pipa milioni 2 kwa kila siku. Yaani ilikuwa 500,000 alafu wakaongeza 1,500,000 kutozalisha, wakawa wamepunguza. Sasa jana unazungumza tena imesitishwa tena usambazaji wa dizeli na petroli. Kwa hiyo tunakoelekea patakuwa ni pagumu zaidi. Ngoja tukae tuangalie. Unajua hata maisha hata kuja, yani kupambana maisha lazima uyapambanie.
Maisha lazima upambanie.
Hata na mtu aliingia alichonacho. Yani tuache mina sawa, mambo yatakuwa ni magumu, lakini ngoja kwanza. Unajua Marekani hizi